Si sunna. Na miskini wanawake ni watu husikitisha. Angalia thawabu zote tuliowekewa katika adhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hawakuwasahau wanawake katika mambo mengi ya kheri. Innal musaddiqina wal musaddiqati, yanenaje kisha walqanitina, wametajwa kila kheri ya wanaume iliyotajwa, wametajwa kheri ya wanawake. Lakini kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hakuwashirikisha wanawake, si kwa ajili ya kuwa wanawake hawawezi, ni karama, ni utukufu, ni hishma. Mwanamke hakuwekewa kuadhini kwa kuhifadhiwa ile sauti yake. Leo watu wamekuja wakadai wataka kumtahariri almar'a, kumpa freedom mwanamke. Lakini mimi nataka uniambie wanawake maneno haya. Wanawake nisikilizeni vizuri, si wahutubu nyinyi, najua wanawake wanisikiliza. Na wewe mwenye mke nisikilize vizuri. Leo kuna watu wamekuja kwa jina tahariri almar'a, kumkomboa mwanamke. Lakini na nataka niwaambie wanawake hawakuja kuwakomboa, wamekuja kutafuta uhuru wa kuwafikia nyinyi, iwe kazi rahisi ya kuwafikia wanawake. Zamani ilikuwa kumpata mwanamke ni jambo shida. Sasa wakaja hawa kwa lugha, twataka kumkomboa mwanamke na ubopari na unyanyasaji sijui na kumbe wataka kumkomboa mwanamke ili mwanamume akitaka kumfikia amfikie kazi rahisi. Uislamu ulikwenda ukamwambia we mwanamke usiadhini, sauti yako ni fitna. Hata kama waambia watu njoo kuswali utafitinisha hiyo sauti. Wao wakaja wakamwambia mwanamke, bwana ataka aimbe, wakamhalalishia kuimba. Abahu laha alghina ala almanasat, wamemhalalishia kuimba kwenye maholi. Pia bwana ataka uimbe wewe bwana, hakuna tatizo la kuimba bwana. Kwani ukiimba nini bwana? Muhimu ujihifadhi, muhimu ujihifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani mwanamke? Fala takhdha'na bilqawli, mwanamke asilegezelegeze mazungumzo yake. Huwezi kuimba bila ya kuipamba sauti. Yawezekana mtu akaimba, hata mwanamume akiimba utamuona kama ni kipua pua, afanye sauti mitoke nzuri. Hebu wewe imba sauti baya, uangalie nani atakusikiliza. Utafukuza watu we. Lakini kwa hata tukitoa kasida ambazo ni nzuri, ya Allah, lakini ya Allah ya Allah ya Allah, hewe utafukuza watu wewe, tisha watu. Tuko makaburini sisi, tuko mahala. Sasa haiwezekani mwanamke kuimba bila alkhudhu' fi alqawl. Na jamanini wanawake, isiwe mwanamke fulani wa Kiarabu aliokuwa akiimba ikawa ni hoja, si binti ya Mtume, si mkewe Mtume, si mwane Mtume, si nduye Mtume, si zama za Mtume. Kuna watu kwambia mbona fulani, hatuna haja kutaja watu wa watu. Je, huyo fulani ni hoja katika Uislamu? Ni nana Aisha? La. Ni Sayyidatuna Fatima? La. Ni Sayyidatuna Khadija? La. Ni nana Amina? La. Sasa wewe huyo aloimba katika Uislamu ana mahala gani ambao mahalu tashri' aweza kuwa ni kuweka sharia? Na leo yamekuwa ufanyika hati mtu pengine na atolee ta'wil akwambie fulani sasa ima aimbe nyimbo au aimbe kasida. Huyo ataimba nyimbo za tarabu hawezi, lazima aimbe. Sasa kuwata kuimba angalau aingie kwenye kasida waimbie wanaume. La, Hakuna hilo. Imbia kasida wanawake kwa wanawake, usiende ukaimba mbele za wanaume. Hakuna mubarirati jamanini la mwanamke kuja kuimba mbele ya wanaume. Mwenyezi Mungu atuelezea nasi sarihi katika Qur'ani, fala takhla'na bilqawli, asijilegeze legeze, sipatikane khudhu fil qawl, fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule ambaye kwamba ana udhaifu katika moyo wake akasema, chombo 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 kweli hichi, kiangalia sikiza sauti, sauti utoa nyoka pangoni, uyuwe humtoa na ibilisi, si nyoka tu. Kwa hiyo jamanini, wanawake musidanganywe, musidanganywe. Uislamu ili kukataza wewe ikakwambia si sunna kuadhini, si sunna wewe hata mukiswali jamaa wanawake si sunna kutoa sauti amin, wakatoa sauti yao amin, wanaume huko wakasema hey, ya salam. Amin watieni wanaume tu, si wanawake wafaa kuswali na wanaume. Wanawake wataswali kwao na wanaume, na wakati wa Mtume si walikiswali nyuma, walikiitikia amin, lakini bila sauti. Kwa nini? Kwa sababu msije mkawashawishi nani? Wanaume. Amina umekatazwa, adhani umekatazwa, ikama umekatazwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhiwa wewe mwanamke. Lakini leo wamekuja wakawaambia wanawake, la, hakuna neno, imbeni tu, muhimu angalia unachokiimba, sifa za Mtume imba, mbele za wanaume hakuna neno. Hala, hata kama sifa za Mungu siimbe mbele ya wanaume. Tena mwanamke huja mutabarrija bizina, amejipamba yeye, alegeze sauti mbele za wanaume, mutabarrija bizina, na amejipamba pamba, amejipamba kila mahala. Jamani, ni sheria hii tumeiweka wapi? Ili ati tumemkimbiza kwenye kuimba tarabu? Yaani sasa mtu ikiwa ataka kuata masia huetwa tena kwenye masia? La, twendeni jamani kwa vipimo vya kisharia. Wanawake wawekewe sherehe zao, waimbiane wao kwa wao, wanawake kwa wanawake, na ivunde vunde atakavyo, lakini wewe wanawake kwa wanawake. Na pia tunataka tutanabaishe, siku hizi wanawake wamekuwa fungana maspika, la haula wala quwwata. Hey, nyinyi mmeambiwa sauti zenu zisikisikiwe, watafunga maspika. Hey, mwanamke na spika wewe wapi na wapi wewe? Mitaani hapa utasikia wanawake akiwa na harusi wae waimbe mbele, haifai waimbe au wasome maulidi, hata wasome nini. Sauti ni sauti ya kike jamanini. Mwanamume uko nyumbani umekuwa ufikiria si huyo ameolewa, huyo hayaolewa. Sikia sauti ilivyokuwa laini, onesha hali bofulo ya jana huyo. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tuogopeni Mwenyezi Mungu, haswa mambo yakitangamana na dini, biismi dini, kuja kwamba ni hii ni nembo ya dini, yatakaitungwe nembo ya dini. Dini haifanyiwi matezo, na dini haina kuangaliwa ati huyu ni muallafa. Hakuna tena muallafa hivi sasa, muallafa kama wewe ati kwamba bana alikuwa kwa zama za jahilia. Hata mtu mathalan muimbaji, si wako waimbaji wa soko Waislamu wanawake, si wako mesilimu nena hata kidogo kidogo mwate akaimbe, badala alikuwa akiimba klabu, sasa aimbe maskani tu, ndo maskani kwanza, maskani kidogo kidogo paka kuna mambo hakuna tena kuwata kidogo, ni moja kwa moja wata udkhulu fi silmi, hakuna kuingia kidogo kidogo, hakuna percentage, moja kwa moja. Yani tuseme mtu alikuwa si Muislamu akivuta unga, amwambie silimu, lakini usivute unga, vuta bangi tu kiasi kidogo kidogo mpaka uwate. La, haifai, haifai, takufa. Muate afe, muate afe. Hakuna mambo katika Uislamu kidogo kidogo. Nani alikifanya ushoga sasa afanye umalaya? La, khalas, awate moja kwa moja. Ndio Uislamu ulivyokuja. Targhibu masala mbali, kumpendekeza mtu kwamba Usiogope, we atana nalo hilo na ulioyafanya yote Mwenyezi Mungu huko atakusamehe. Lakini we ingia kidogo, kisha kidogo kidogo utaacha kidogo, utaanza kuimba kwa wanaume, utaanza kuimba kasida badala ya kuimba nyimbo. Kidogo hakuna bwana dini ya mwanamke kwenda kuimba kwa wanaume, haiko hiyo. Kwa hiyo nyinyi wanawake msitezwe shere, msitezewe bwana. Sauti zenu tumieni kwa wanawake wendani wenu, sauti zenu tumieni kwa waume zenu basi. Lakini mambo kwenda kuimbia wanaume za waume ambao si maharimu zenu haifai, hiyo haiko katika dini. Leo wanawake wallahi wamedharauliwa na wao hawajitambui. Yaani hata simu wewe ukipiga, ikiwa ule mwenye simu hapatikani, kwani ikiwekwa samahani, mteja unayempigia hapatikani, itakuwa hakuelewa mpaka iko sauti ya kike. Kule ni kumdharau, kule ni kumtukuza. Kwa sauti ya wanawake imekuwa, yani tumekuwa sisi wanaume hata hizi sauti za wanawake tumekuwa hatuna, hazituvutii tena. Wayua zamani sisi tulipokuwa vijana tulikikatazwa kwenda Shela. Shela kule kuna ufuo wa bahari. Nini kumbe kwa hatuyui sisi kuna nini? Musende Shela kuna majini, sijui kuna nini, kuna nini. Tukitishiwa. Kumbe kule kuna wanawake wa kizungu hutembea tupu. Si vijana. Sasa ikawa wewe hutakiwi uone tupu yoyote, yani umuone mwanamke ila siku ya kuoa. Basi ukioa siku ile ndio ukiona wewe waona kitu kipia, yani huyajaliwa kukiona. Lakini siku hizi vijana wa siku hizi imekuwa hona watu tupu saa zote, basi watahana hamu, aweza kuketi meshiba kwa kuona. Na zamani ilikuwa sauti za kike hatuzisikii, lakini siku hizi hata message zingine ikikujibu kujibu pia mwanamke, la haula jamanini, nyi wanawake, dawa za miswaki utaona mapicha ya wanawake. Kwani sasa zile dawa maana kwamba husafisha meno ya kike, ya kiume yana nguvu, hazitufai, wanunue wao tu wanawake. Kisha wanawake hao huonesha wao wametukuzwa, wapigwe mapicha wamevaa uchi, wabandikwe pale unga pia, wakiwekwa unga uwekwe picha ya kike. Hey, huyu mwanamke huyu ametukuzwa, huyu mwanamke. Wanawake utezwa shere, wamekuya watu kuwadharau, kutowaonesha karama yao, utukufu. Mwanamke alikuwa ni mwanamke kiumbe mtukufu, kiumbe hajulikani kudharauliwa, kiumbe akieziwa. Lakini leo kwa mwanamke ni kitu uluba, ni kidede cha kutezewa. Waje kazini ambiwe vaa nguo hizi leo, ibane hapa, lazima skati imepasuliwa pande fulani. Wewe wauza bidhaa, wajiuza wewe. Kisha mtu akija akikutongoza useme hana adabu. Ulioanza kukosa adabu ni wewe. Yeye kweli hana adabu, na wewe pia huna adabu. Kwa nini uvae namna hii? Kwani wewe umekuja kuuza bidhaa, umekuja kujiuza wewe? Kwani wewe ukivaa skati na ukivaa shuga, ile TV ambayo kwamba ni make fulani yabadilika, ndio ya original? TV la Kichina litakuwa original ukivaa skati? Litakuwa lile lile. Yeye ataka TV ya kutaka uso wako mpaka wae na ma makeup wae, na sisi tuko warahum, yalla twendeni. Sema dini imembana mwanamke, dini imemtukuza mwanamke. Uzuri wa mwanamke haufai kuonekana ila na watu fulani basi. Lakini angalia leo mwanamke huonekana na kila fajir wa fasik. Sayyidina Umar bin al-Khattab aliona nyumbani kwa Mtume SAW sallam huingia kila mtu, akamwambia ya Rasulullah, kwa nini huamrishi wanawake wako watukue hijabu? Aya ya hijabu ikateremka hapo. Mtume akateremshiwa aya kuambia wake zake, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna, bas waifinike. Sababu umekuwa nyumba huingiliwa na huyu na huyu na haijaamrishwa kujifinika. Lakini Sayyidina Umar akaona ghera, mbona wake za Mtume amekuonekana na yoyote? Mbona banati za Mtume huonekana na yoyote? Ya Rasulullah, kwa nini huamrishi wake zako wakajistiri? Akamwambia siamrishwa. Lakini hapo hapo aya ikamwafiki malengo ya Sayyidina Umar bin al-Khattab.
Ya ayuha nabiyu qul li azwajika, na mtume naye akawaambia, wa banatika, akawaambia na banatika, wa nisai lmuminina, na akawaambia wake zetu. Lakini mimi na wewe sasa tujiulize, wake zetu ni muminina? Ikiwa wewe mke wako wewe wajistiri, amesikiza mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hajistiri, kwamba wewe mke wako na wewe mwenyewe hamujawa muminina, maana mke wa muminina lazima afuate. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu amran wa rasulahu an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna tena choice. Mungu ashasema, ashasema. Lakini bosi asema kazini akenda. Hakuna bosi, hakuna bosi, ni yeye Allah. Hakuna kutuiwa mwingine. Na kuwa na yakini, wallah thumma wallah thumma wallah, na mimi niko kwenye nyumba yake. Kuwa na yakini, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Kazi lazima ende uchi, mwatishe na kuwa na yakini, usisikitike yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kuata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hili Mungu halipendi, ukaliata kwamba Mungu halipendi, awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah, Mungu atampa badali njema bora kushinda lile duniani na akhira. Na Mwenyezi Mungu ni afadhali aiondoe dunia yote kuliko kukhalifu miadi yake. Mungu hatoi ahadi ya jambo kisha asilitekeleze, haiwezekani kwa Mungu. Lakini sisi tuamini, wake zetu wafanyishwa kazi gani? Kwa mpangilio gani? Binti zetu wasoma skuli kwa nidhamu gani? Hizi skuli za Kiislamu wenda kwa nidhamu gani? Kwa nini mimi nimeuliza swala na mpaka leo sijapewa jawabu? Tafadhalini nipeni jawabu. Kwa nini kama zile nguo wanaofaa kukaa mbele za walimu wa skuli hawatoki nazo nde? Kwani wale walimu wa skuli maharimu zao? Walimu wa skuli wasomeshao wanawake, skuli za Kiislamu kuna walimu husomesha wa kiume au hakuna? Nijibuni kama hakuna. Mimi siyayui ya mambo ya maskuli. Skuli za Kiislamu za wanawake wako walimu wanaume hakuna? Kwa nini wakienda waende na mashuga, wakifika wavue shuga, wakitoka watoke wamevaa shuga, wasitoke na zile zile nguo? Ni maana zile nguo nde hazi? Mbona hamunijibu? Zile nguo walovaa ndani ya skuli nde hazi? Kwa nini kama nde hazifai zifae ndani ya skuli? Kwani kule skuli wale wanaume waliomo si wanaume? Mmoja katika mawili, ima zile nguo zafaa ni basi tu wao hawapendi kutoka nazo, au wale walimu walioko kule wanaume si wanaume, wamedharauliwa na wale wanawake kwamba nyinyi hamwezi kutamani, wanaume walioko nje ndio waweza kututamani. Wamedharauliwa, wajue wakubali au wasikubali. Maana mungekuwa waume kisawasawa hawangewavulia nguo namna hiyo wakakaa mbele zenu. Mbona wakitoka wavaa nguo za kisawasawa, wajua nje watakutana na nani? Wanaume. Lakini tuate upande huo, ni sawa wavue nguo wabaki na skati? Wale walimu ni maharimu zao. Kwa nini wasisome na mashuga? Kwani zisomazo ni nguo? Ni manini? Ni suala haya lazima tujiulize. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi ni amana hii, ni tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu ketini, mwanamke akivuliwa hijabu skuli si ya Kiislamu, Waislamu wapige kelele kweli kweli, lakini watoto wetu wavuliwa mashuga wakabakishwa na skati mbele ya wanaume na hakuna asemao. Haya ndio yaliyoko. Juzi nimetumiwa clip, sijui ni Nigeria, mama wa Kiislamu amempeleka mtoto wake, sijui kuna wengine wameiona. Ninayo mimi hapa, ninayo kwenye simu hapa. Ambiwa vua hiyo, hapa ndipo mwisho. Yule mama amwambia, hey, lakini sisi ni Muislamu. Asema Uislamu mwisho wake ni hapa. Wazi wazi, ataka kuingia skuli yetu vua, hutaki nenda katafute skuli nyingine. Namwambia sawa sawa, Msimamo, angalia namna gani msimamo. Skuli yetu hatutaki hijabu basi. Watoto wetu hatutaki wavuliwe mashuga basi. Nyi ketini na skuli zetu na zenu, na sisi tutaketi na watoto wetu. Aekao skuli kwamba watoto wasome na mashuga tuko tayari. Mbona Arabuni usoma na mashuga? Hili hatutaki kulitaba. Arabuni usoma na mashuga, nenda we skuli. Hata maspitali utawaona wale manasi hutibu na mashuga. Ni sasa tusudia nawe yendao homo huwa Ulaya yendrayo, manake Saudia yendrayo ndo imefungua mkondo, na sallallahu salama wal afia. Lakini jamanini, Saudia itarajieni mabaya ila Mungu akiwatadaraki. Mwajua nyinyi Saudia madarasa Jidda yamefungwa yote yale ya madarasa ndani ya majumba ya dini. Mwajua nyinyi kuna hoteli karibia 11 zajengwa kwenye ufuo wa bahari, na hivi sasa baada ya hija kuanza visa za tourist, watu kwenda. Kwa nini kwa Dubai watu waenda Dubai kujivinjari wasije Saudia na waje sasa Jidda? Jidda na Maka ni pua na mdomo, ni mwendo wa dakika 40 tu. Madarasa yamefungwa, na wale waliokuwa wakitoa madarasa wote wameitwa, tena wameitwa na investigator wakubwa wa kiserikali kupewa warning na watie saini, lao wakashikwa hufundisha ndani moja kwa moja. Wenye kufungua klabu ruhusa, wenye kufungua elimu makosa, na hakuna mmoja shekhe wa Kisuudia alozungumza. Subutu neno uangalie. Fungua mbwa uone. Niketini watu wakizungumza Saudia nena una chuki nayo. Ni chuki hiyo. Kwa hiyo jamani, ni wanawake wadanganywa. Wanawake, angalia Uislamu imemwambia kuja swala ya Ijumaa si lazima. Nini? Sababu swala ya Ijumaa wanaume wote huja mahala, au sio? Zahma za wanaume ni nyingi, basi nyi wanawake si lazima. Wakaja wao mashekhe wa kiibilisi wakawambia, ni muhimu muingie sinema. Juzi nao Saudia wamefungua sinema Jidda. Jidda Riyadha, wakaita na maekta wakuanza kuifungua, wakapiga picha. Wanawake wa Kiarabu wamekosa haya na wao, kila mmoja ataka kupiga selfie na hao. Subhanallah. Kama nini wewe mwanamke, dini ya kupenda, swala ya Ijumaa ni faradhi. Mtu akiata Jumatatu bila ya sababu, taba Allahu alayhi bitabi'in min nifaq. Mtu akiata Jumatatu Mungu humpiga muhuri, huyo ni mnafiki. Lakini wewe mwanamke si lazima. Nini usipate kutangamana na wanawake na wanaume? Leo wamewaambia wanataka mufanye acting kwenye mathieta, muje na nyinyi wanawake muwe na dori lenu la kuonesha, mufanye sijui chache lio wanawake wa Kiislamu, njoo hakuna neno uchekeshe watu. La, haifai. Wewe umeambiwa usiende Ijumaa ukatangamana na wanawake, wajaje kwenye theater wewe ukamixiana na wanawake kwa wanaume? Swala za jamaa wanaume tumekuwa wametofautiana wazoni, ni sunna au ni faradhi, lakini mwanamke tumeafikiana si lazima swala ya jamaa, hata si sunna swala ya jamaa. Kila akiswali nyumbani, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, angalia, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nyumba kuna sitting room, kuna na room, si ndio? Nani huwa uko nje, alioko chumbani na alioko sitting room? Alioko nje kuonekana rahisi kuonekana ni upi? Ha? Sitting room. Mtume swalla sallam asema mwanamke mwenye kuswali sitting room na mwanamke mwenye kuswali kwenye room, anayeswali room anapata thawabu zaidi kuliko kuswali sitting room. Na mwenye kuswali sitting room na kuswali msikitini mwanamke, tena si msikiti Shibu, msikiti wa Mtume, si msikiti Shibu, msikiti gani? Wa Mtume swalla sallam. Yaani ule mwanamke aliyoko nyumbani kwake na mwanamke anataka kuswali msikiti wa Mtume, ule aswalio nyumbani kwake iwapata sitting room kwake apata thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali msikiti wa Mtume swalla sallam.
Lipi lengo? Kumhifadhi mwanamke na tangamano la wanaume. Lakini leo ameambiwa ndoo bwana, usijali, mwanamke ufaa kwenda kuangalia mpira, kwani hafai? Haya, twendeni. Mwanamke ameambiwa ikiwa yaswali mwanamume amefanya jambo au kuna mtu amekuja akuita na mwanamke yuwaswali, atafanya nini? Atafanya nini? We mwanamume, ha? We mwanamume kama waswali mtu amekuja kuita, waitwaje? Muhammad, na we waswali utafanya nini? We Muhammad, imeita Muhammad, we waswali, mtu amekuja Muhammad, utasemaje? Hujui? Sema sijui tu. Basi usikose darasa. Yusuf huko Yusuf ayuha sidiqu aftina, Yusuf ayuha kutoa fatwa ya ndoto. Wewe waswali Yusuf, amekuja mtu kuita Yusuf, nitamuitikia labeka Zulekha. Utakohoa? Asikia mpia hiyo ya Yusuf. Ya Yusuf ya kukohoa hiyo. Aha. Ya mpia nyingine hiyo, Allahu Akbar, hiyo 2019. Naam. Subhanallah. Sikia Amsaleh Bamafurushi amesema, utasemaje? Subhanallah. Kwa nini mwanamke asiseme subhanallah? Kwa nini mwanamke apige kikofi? Kwa nini mwanamke apige kikofi? Kwani subhanallah ni nyimbo? Sauti yake. Mwanamke amehifadhiwa sauti ndani ya swala, asiseme, apige kikofi ili usimsikie sauti. Leo meambiwa bwana, simu ni muhimu, ikipigwa ilie. Aseme samahani, sitotoa sauti ya kike. Lakini itokao sauti ya nani? Samahani, nambari uliopiga haitumiki kwa sasa, au samahani, mteja unayempigia hapatikani, muate hata mtu amwambie atapatikana sanga. Kuna jamaa alimpiga kiswa, nikishuhudia mimi cho jamaa mwanzo mwanzo yeye kupata simu ile kupiga ule bwana, siwajua tena simu mwanzo zazungumza kizungu, the number you have dialed, sijui manake hapatikani kwa sasa. Kisha yule bwana, kisha ile simu huja ikazungumza nini? Kiswahili, akamwambia hello, I understand English very well, you don't have to translate to me. Manake mimi naelewa kizungu bwana, huna haja kunifasiria. Yeye aliona kwamba amfasiria kama kwamba hafahamu kile kizungu, maskini haelewi kwamba imewekwa lugha hii. Sasa kwa wametukuliwa wanawake, akaambiwa lazima bwana, simu kwa simu raha iwe sikiwa sauti ya kike. We Mungu amekuondoshea kwenye swala, usiseme subhanallah, ufanye nini? Upige kikofi. Ehe. Sikiza, mwanamke, sisi Waislamu kuna kitu chaitwa jihadi na ni kitu very important. Kwani hakuna wanawake wasiokuwa Waislamu? Kwa nini wasiambiwe na nyinyi wanawake wa wanawake na nyinyi nendeni mkapambane na wanawake wenzenu? Imemuondolea jihadi ambayo ni jambo kubwa. Kama ule Asma alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wanaume Mungu amewekea swala za jamaa, Mungu amewekea swala za Ijumaa, Mungu amewekea jihadi. Sisi maashara nisa tuna nini? Twapata kitu gani wanawake sisi ya Rasulullah? Ni kitu gani tutapata? Tukatizie tu nyumbani nkupika, nkupakua, ni kutandika mabadshiti, ni kuifukiza na kuzifunga zikuba, basi hatuna lingine na kutia hina ya Rasulullah. Hatuna kheri yoyote tuifanyayo, hatuadhini, hatukimu, hatutoi zaka, hatuna senti sisi za kutoa zaka, maanake wafanya kazi waume zetu, hatuendi kwenye jihadi. Fama lana ma'shara nisa. Mtume swalla sallam aliposikia swala kama hilo, mwanzo aliwazungukia masahaba akamwambia, mumewahi kumsikia mwanamke mwenye akili kama huyu kuuliza swala la kiakili kama huyu? Mumewahi? Sikudhani mimi kama kutatokea mwanamke aulize swala kama hili. Lakini Mtume swalla sallam akamwambia, ya Asma, akhbiri man waraaki, nenda kawaambie Wale wanawake walioko nyuma yako wewe, ambao kwamba wewe umekuja ni naibu yao wao, si wewe ndiye woman representative wao. Sikia, mwanamke ambaye ni representative wa kihakika ni huyu. Ataka kujua wao kwa Mungu wana kifungu gani, ambia nenda kamwambie kwamba kule kusimama mmoja wenu, anna husna tabaulikunna liazwajihinna ta'dilu takbiratan fi sabilillah, mmoja wenu kujua namna gani kumuhandle mume wake ni kama kusema Allahu Akbar kwenye jihadi. Sasa Allahu Akbar kwenye jihadi na nini? Wa takbiratan fi sabilillah, na kule kusema Allahu Akbar katika jihadi athqalu fil mizan min jabal Uhud, ni nzito katika mizani kushinda Jabal Uhud. Ndio kusikia wale Waislamu kukiwatokea jambo lile takbir, Allahu Akbar. Sasa ile Allahu Akbar huwahamasisha. Sasa nyinyi wanawake kule kumtilia hina mumeo, mume akia akaliona akaona umempambia kisawa sawa, nyumba hunukia uzuri, chakula umekipika kizuri, kitanda kimetandikwa vizuri, kama kwenda hushinda takbiri katika jihadi. Unaona? Lakini leo wakaambia Mungu hakutaka kwenda kwenye, hakuwekea jihadi, lakini bwana mwaweza nyinyi kwenda kwenye Olympic mkashindana. Yo wanawake nao hurukishwa majamp, leo wanawake hupekwa mbio, yo wanawake hufanywa mayoga, yo wanawake pia hutiana makonde. La haula wala quwwata. Ukaona wanawake hupigana makonde na wao kama kuku makuchi. Wallahi alazim, dini imemwondolea jihadi ili asipate tabu. Keti utumikie mumeo. Wamekuya hawa zitatange, wakamwambia lazima ushiriki kwenye Olympic. Dini imemwondolea. Angalia, sisi tukenda hija, yoyote ule ambaye kwamba atatufu na baada ya kutufu kuna kufanya nini? Kusai, yusannu lahu arramal. Ramal ni nini? Zile tawafu tatu afanye nini? Jogging. Yaani ukenda wewe takiwa, ingawa huwezi kwa ile zahma, lakini lau umejaliwa umekwenda kuko kutupu, yatakiwa mwanamke nenda vile vile goe goe. Hana kwa nini? Mwanamke karama yake ende taratibu, lakini yao wamewekewa na mbio, la haula wala. Wewe Mungu kwenye dini, hili ni dini, ni ibada, Mungu amekuondolea. Leo wanawake wetu pekwambia, na ajabu na sisi na vijana zetu maskuli huingizwa kwenye mashindano haya. Kuna skuli za Kiislamu vijana henda mbio, vijana ruka jump, vijana sijui uteza boli. Vijana wa kike akia ukwambia ban titi la kushoto, kumbe mboli amelizima hapa, titi moya limefura, moya fupi. Subhanallah, dini imemwondolea ramli. Ukisai kuna mahala kuna green mbili zile, kuna taa huwaka za green. Mwanamume ni sunna afanye nini? Jogging. Lakini mwanamke anaenda vile vile taratibu. He, mwanamke umeondoshewa kwenye kusai, wao wakumwambia utakwenda mbio kwenye Olympic. Mwanamke katika nguzo za Kiislamu ni nguzo ngapi? Tano. Ya mwisho ni nguzo gani? Hija. Mwanamume ni kuwa na uweza tu. Ukiwa na uweza lazima ukafanye nini? Kahiji. Mwanamke uweza na kitu gani zaidi ya uweza? Awe na nani? Maharimu. He, nguzo nzima kama uko peke yako huna maharimu, huyaolewa, huna ndugu wa kiume, huna baba, huna ami, huna mjomba, usende hija. He, faradhi, si mimi Mungu nilofaradhia, zengea maharimu. Yo wamewekewa Disemba takwenda Dubai kutembea. Wewe na pweke Dubai si hapo tu. Mungu amekuondoshea hija. Wewe usiokuwa na adabu utakwenda Dubai. Umeona? Nenda hapo China tu. Mungu amekuondolea hija akakwambia usende mpaka na maharimu. Leo wanawake zetu wangapi henda zao China peke yao? Jamani, hii ni mifano iko hai. Tumalizie, Mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wala semaje ile aya, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Mwenyezi Mungu amewakataza mukitembea musialishe miguu mukiwa mumefunga zitu. Leo wameambia kwanza kuna hizo ziatu sijui zaitwa high heels, sio? High heels, sio? Ha? Niambie kama kuna jina lingine. Ha? Kodokodo, asema itwa kodokodo. Mwanamke yani akitembea usikia du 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 du. Wewe Mungu amekwambia usialishe miguu ijulikane ulichokivaa pambo lilodhihiri. Yo wanawake hutukua kuna zile bracelet wakafunga miguuni, kisha nguo ikapandishwa kidogo, kisha guu likawalitiziwe hina. Si tu liyulama ma yukhfina, ni kwamba pambo mwanamke akijipamba lisijulikane lile pambo lilofitwa, manake ifite. Yo ameambia wanawake watoke uso wazi, wanawake watoke muatara muzayana. Bwana utatokaje wanukanuka majasho? Mwanamke kila akiwa ni munafira, ana harufu za kufukuza fukuza wanaume ni bora kuliko kuwa ana harufu za kuvuta vuta wanaume. Ndio mimi niliweka msemo nikasema mwanamke nje atakatembee kama mwanajeshi. Si yule mwanajeshi ameshika bunduki namna nini? Hivi hivi. Haya mwanamke wa siku hizi wewe usipotembea waziwazi atakupiga mikono ya sehemu mahala hurusha mkono uno, mikono sangine kwa kutupa mikono huya mpaka yenyewe ikagusana nyuma huku. La haula wala quwwata illa billah. Mwanamke ukiwa nyumbani tembea catwalk, hakuna neno. Si uko kwako? Tembea catwalk, mwendo wa njiwa wenyewe wasema kifua mwendo wa njiwa, kiuno mwendo wa paka, shauri yako. Lakini ukiwa nje mwanamke atakawe na razana. Hakuna mambo ya luyuna kujilainisha lainisha nje, mwanamke haitakiwi. Lakini leo wamekuja wakamsaidishia saidishia mambo kama hayo. Kwa hiyo jamanini, wanawake annisau shaqaiqu arrijal, imma ni mabinti zetu au ni wake zetu au ni mamama zetu au ni maakhawati zetu, ni jukumu letu tusikubali kutezewa wake zetu. Dini imekuja ikatutukuzia mwanamke. Kwa nini leo tukubali tadani kama hii? Al-inhitat, kuanguka, na tukaona ndio maendeleo. Leo ngoja ingie siasa uangalie, watakao kupiga, watakao kuteza barabarani wanawake. Wale wanawake wale sikuwa hawana waume wanao, sikuwa hawana mandugu wanao, sikuwa hawana mababa wanao, sikuwa hawana sijui makaka wanao. Kwa nini ifike hali namna hiyo? Na pangine wale wenye siasa, wale viongozi wa siasa, mabinti zao hawendi, maukti zao hawendi, madada zao hawendi, mamama zao hawendi, wendao wetu sisi. Kwa nini wende wetu sisi? Tena wateze kiuno. Pangine mumewe siku akimwambia mke wangu na mimi nataka unitezee, mnaona haya, na ameteza barabarani. Khabithi la amal sana mwanamume namna hii, mwenye kumwata mkewe akaenda katezea wanaume barabarani, huyo hata sijui tumsifu vipi. Kwa hiyo jamanini, wanaume lazima tuweni na ghera na kiumbe kama huyu mwanamke. Aliondoshewa adhani, akaondoshewa kunena subhanallah ndani ya swala, akaondoshewa jihadi, akaondoshewa swala ya jamaa, akaondoshewa swala ya Ijumaa, akaondoshewa mambo hija kwenda peke yake, kwenda aramali akaondoshewa, kwenye kutufu, kwenye kusai, yote kwa kuhifadhiwa. Kwa nini leo tumkubalie mambo ambayo kwamba ni kinyume na haya ambayo kwamba alokatazwa? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.